Elewa, maana tuko ndani yake naye ako ndani yetu. Praise be to God. So inawezekana hata ndani yetu siku ya leo tuondoe nafasi ya kwanza kupatiana mahitaji yetu. Kwanza hitaji letu liwe, I need you Lord. I need to abide in you. And when he abide in you and you abide in him, automatically he will know all your problem, all your needs. Praise be to God. Hautahitaji ukiwa mtoto, kwa sababu mko karibu na yeye, huwa unajua ya kwamba huyu mtoto kiatu yake imeisha, nahitaji kumnunulia ingine. Huyu mtoto kwa huu muda hajatumia hii, sijamnunulia nguo, so nahitaji kumnunulia. Kwa sababu gani? You are with those children, uko na karibu na huyo mtoto au na hao watoto wako. Ukiwa mtoto unafika mahali unaona ya kwamba huyu mtoto mahali ambapo amefika anahitaji kwenda shule. Si mtoto anakuambia nahitaji kwenda shule mami au baba. Wewe mwenyewe ukiwa mzazi unaona muda umefika, wacha nipeleke mtoto wangu shule. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto muko karibu na yeye. Hivyo hivyo hata Mungu wetu wakati tumemfanya kuwa karibu sana na sisi, tutige guikara na gutuika andu ati tureta Ngai tarĩ Ngai wĩ bũrũri wa kũraya. Praise be to God. Tukimwita Mungu, hata ingawa tutamjulisha, hata ikiwa tutamjulisha mahitaji yetu, tutamjulisha kama mzazi, kwa sababu pia ukiwa mtoto, watoto wako kuna mahitaji mengine huwa wanaleta kwako, wanakuambia baba, mama, naona nahitaji hili jambo. Praise be to God. Na kwa sababu mko na wao unawatimizia. Iwe hivyo ndivyo itakuwa kwetu, kama vile ambavyo huwa tunaendea wazazi wetu au watoto wetu huwa wanatuendea wakija kutafuta msaada. Iwe hivyo hata kwetu ndivyo itakuwa, ya kwamba tunapoenenda mbele ya Mwenyezi Mungu, we are not going as strangers, we are going to, tunaenda kwa mzazi wetu ili atusaidie.